Sijasikia insight, naomba tu labda unipe background ili niweze kuanzia hapo ambako utakuwa umenipa hiyo background, maana nitaelewa tu generally, kwa sababu na mambo mimi nimeshafanya sana.
Muhere, unaweza ukampa brief bwa wakili Peter Madeleka?
Tunaweza nitamani sana tusome namna mnyukwano wa kisheria jinsi ulivyokuwa kwa ndani ya dakika 3 hivi ili kaka Peter Madeleka tu aweze kulielewa swala hili. Kaka Peter, kama unaweza ukavumilia kusomewa kwenye huo mnyukano ulivyokuwa, kwa sababu
Then sawa, sawa, soma soma na kusikia.
Naam, dada Rose, kama unanisikia na hizo message unazo, pengine basi uanzie message za juu kidogo ili kaka Peter aelewe ambacho kilikuwa kinafanyika, kwa sababu ni swala la kisheria sana. Dada Rose,
Na kusikia kaka Mhere, nafikiri unanipata vizuri.
vizuri kabisa, tupitishe hapo wa insight za kisheria kwenye hilo.
Okay, wacha nirudi nyuma sana kidogo hapa alikoanzia kaka alipoanzia wakili Ntobesya. Okay, wacha nianzie hapa. Wakili Ntobesya anasema, Mheshimiwa Judge, shahidi hana maelezo katika kifungu cha komito. Kwa hiyo ushahidi wake hauwezi kuingia kwa mujibu wa kifungu cha 246 cha CPA. Hakuna maelezo yake na nimeulizana na wenzangu hapa kama upande wa mashtaka uliomba mwanzoni ombi lolote, nimeambiwa hakuna. Mahakama imekaa kimya kidogo hapa. Ntobesya anaendelea. Mheshimiwa Judge, tunaomba pia maelekezo endapo wenzetu watafanya kwa usahihi. Vipi kuhusu ushahidi ambao shahidi ameshaanza kuutoa hapa mahakamani? Na ninataarifiwa hapa na kaka yangu shahidi, na kaka yangu shahidi anatakiwa aondoke na ushahidi wake, tuendelee na ushahidi mwingine kwa sababu hawawezi kupata faida baada ya sisi kusema kama wao hawakuomba mwanzoni. Mawakili wa serikali wananong'onezana. Jaji naye anaandika kidogo. Wakili wa serikali anaendelea. Mheshimiwa Jaji, ombi hilo halina mashiko yoyote ya kisheria. Judge, maombi ama pingamizi? Wakili wa serikali, hahaha, pingamizi halina mashiko yoyote ya kisheria kwa sababu limeletwa katikati ya ushahidi wa PWC kinyume na sheria, na kama wangekuwa na hoja hiyo walitakiwa kufuatilia mapema, lakini kwa wakili ambaye hakufuatilia mapema tangu wakati wa proceedings, nafikiri suala hili lingeachwa. Hoja yetu ya pili ni kwamba shahidi huyu aliorodheshwa tangu kipindi cha committal proceedings na anasomeka kama shahidi namba 23 tangu mahakama ya hakimu mkazi Kisutu, na hata katika barua yetu ya tarehe 11 mwezi wa 8 mwaka 2021 ametajwa. Judge, ukurasa wa ngapi? Wakili wa serikali, ukurasa wa 32, na jina lake linaonekana katika namba 23. Labda lile neno S liondoke isomeke Sebastian, lakini substance ilikuwa committed na ilisomwa katika mwenendo wa shauri hilo katika proceedings za tarehe 23 mwezi wa 8, siku ambazo committal proceedings zilifanyika na jina lake limeandikwa Sebastian Madembwe SSP. Lakini pia katika ile list ya exhibit katika ukurasa wa 33 nyaraka aliyokuja nayo alikuja sorry, anasema lakini pia katika ile listi ya exhibit katika ukurasa wa 33 nyaraka anakuja nayo nyaraka inakuja kuzungumzia imekuwa listed pale nambari 18 ambayo pia imesainiwa na Sebastian Madembwe SSP, ilikuwa committed na substance yake ilisomwa. Kwa hiyo kwa namna yoyote ile hatukutakiwa kuleta ombi kupitia kifungu cha 289 cha CPA ili shahidi huyu aweze kutoa ushahidi wake. Na tunasema pia matakwa ya rule number 8 Subsection 2 ya the Economic and Organized Crime Control in the brackets Corruption and Procedure Rule ya 2016, takwa hili la kisheria lilitekelezwa na mahakama, iwe jina ama substance ya ushahidi anaotoa leo hii, hakuna kitu kipya kama ambavyo wakili anajaribu kuonesha mahakama yako tukufu. Na kama hali iko hivyo, hakuna haja ya kutoa amri yoyote ile kutokana na ushahidi ambao umetolewa na shahidi, kwa sababu shahidi yupo sahihi kwa mujibu wa sheria. Hivyo Mheshimiwa Judge, tunaomba hilo pingamizi litupiliwe mbali na shahidi wetu aendelee kutoa ushahidi wake. Judge anaandika kidogo. Ntobesya, kwanza kabisa wenzangu wanani attack personally. Sikuwepo kwenye proceedings tangu mwanzo. Mimi kuchelewa kufika sidhani kama kunaweza kuathiri. Sisi tunachofanya hapa ni kuisaidia mahakama kufanya shughuli zake kwa mujibu wa sheria. Nimesema kwenye committal documents hakuna ushahidi wa shahidi huyu. Substance inaongelea mambo matatu. Jambo la kwanza ni majina, ingawa yamekosewa, hatuna shida na hilo. Jambo la pili ni cheti atakachotoa, na tatu, hakuna kile ambacho ataongea nini mbele ya mahakama. Tumeongea mara nyingi kuhusu hili kuwa kuna sababu ipo ya kumpatia mtu nyaraka za ushahidi kupitia komito, na wasipokuwa wamefanya, upo mlango mwingine wa wao kuomba kupitia kifungu cha 289 Criminal Procedure Act. Wakili wa serikali anasema namwelewa Ntobesya anazungumzia sasa kwamba documents kutokusomwa. Judge anasema kama nimekuelewa, umesema haipo kwenye committal bundle. Ntobesya anaingia anasema nimesema haipo kwenye committal bundle na kwa maana hiyo haijakidhi matakwa hayo ya kwenye 246 CPA. Judge anasema umeridhika na line ya argument sasa? Wakili wa serikali anasema hapana, sikubaliane na Ntobesya, yeye argue kwamba haijasomwa, maana akianza kujielekeza kwenye mambo mengine na mengine inakuwa sio sawasawa. Judge, hoja yao ni kwamba uargue kwa namna ambayo umeletewa pingamizi. Ntobesya, kwa sababu haipo ina maana haijasomwa, na kwa sababu haijasomwa inakiuka sheria aliyosoma kaka yangu Kidando ya uhujumu uchumi ya mwaka 2016. Kingine kaka yangu anasema imetolewa kinyume na sheria kwa sababu ilishapitwa. Hiyo sio sawa. Jambo lolote linaweza kuibuliwa pale tu tunapoona tunaenda kinyume na sheria. Tunalo hilo jukumu kama wawakilishi wa wateja wetu na pia kama maafisa wa mahakama. Kwa hiyo kama ilivyoombwa mwanzoni, mahakama itoe maelekezo ya kukidhi matakwa ya sheria na pia mahakama ielekeze uwepo wa shahidi huyu. Sisi tunasema aondoke, na ni hayo tu kwa sasa, Mheshimiwa Judge. Okay, nafikiri hapo kaka yetu Peter Kibatala atakuwa amepata zaidi kwa uzuri ni nini kilikuwa kinajili hapa mahakamani. Na arudi kwako kaka Mhere.
Kaka Peter, sijui umemsikiliza Dada Rose vizuri. Kaka Peter Madeleka, wakili msomi, wakili msomi Peter Madeleka.
Nakushukuru sana dada Rose, naitwa Peter Madeleka, nadhani ni slippery of the tongue. Kwa hiyo you take note of that. Nakushukuru sana. Hichi alichokifanya wakili Mtobesya ndicho kilipaswa kufanyika kuanzia mwanzo kwa mashahidi wote, kama ambavyo nimekuwa nikisema hapa siku zote, na ninashukuru labda kama kuna watu watakuwa wamewapenyezea haya ambayo tunajadiliana hapa mawakili wa utetezi, ili waweze kuyafanyia kazi, kwa sababu it is very crucial. Hii kesi haipaswi kuendelea hata wiki ijayo. Hii kesi imeisha. Yaani kifungu cha 246 kinasema hivi cha CPA, mambo yote yatakayokwenda kuzungumzwa High Court, watu wote watakaoitwa High Court ni wale ambao wamekuwa committed na mahakama ya chini. Kwa hiyo Ili tufike High Court kuna kitu kinachoitwa committal bundle, ambako ndani yake kuna orodha ya mashahidi wote wa upande wa jamhuri na orodha ya vielelezo vyote vya upande wa jamhuri, ikiwepo maelezo ya mashahidi. Yaani maelezo ya mashahidi watakao kwenda kutoa ushahidi mahakamani. Kwa hiyo watu wanaopaswa kuitwa kama mashahidi, kwanza ni lazima wao wameorodheshwa katika orodha ya mashahidi kule Kisutu kwenye committal proceedings, lakini maelezo yao yawe yapo kwenye committal bundle na yao yamesomwa kule, ndio kifungu. Kwa maneno mengine, huwezi kwenye committal bundle hayupo na ambaye maelezo yake hayakusomwa kule. Sasa committal bundle watuhumiwa wanayo, wamepewa pale siku ile na mahakama ya Kisutu. Kwa hiyo mawakili wao wanayo, ni kiasi cha kuangalia tu. Huyu anayekuja leo ni Mhere, tunaangalia yupo. Maelezo yake aliyoyatoa polisi yapo kwenye bando, yapo. Haya, aanze kusema, kwa sababu shahidi anayekuja leo hawezi kusema maneno mapya tofauti na yale aliyoandika polisi. Ndiyo hoja ya wakili Mtobesya hapo, na ndio nimekuwa nikisema kila siku. Kwa hiyo vyovyote vile itakavyokuwa, hata kama kuna maelekezo, kuna manini, sheria iko wazi. Mtobesya amesimama ameargue kwa kutumia vifungu vya sheria. Wakili wa serikali anasimama anaongea ngonjera bila kuielekeza mahakama ni vifungu gani vya sheria vinatakiwa vizingatiwe ili kusapoti hayo ambayo anasema yeye. Kwa hiyo kwa namna yoyote huyu shahidi hawezi kufaa, na hata kama atafaa kimenomeno itakuwa ni ground ya rufaa baadaye kwenda kwamba huyu shahidi namba ngapi alikuwa hastahili kwa mujibu wa sheria kuja kutoa ushahidi, lakini aliruhusiwa kutoa ushahidi wake kinyume cha sheria. Yeah. Kwa hiyo mimi niseme tu kabisa kwamba pamoja na hayo wana-argue sawa, wanajitahidi kuargue, lakini yako mambo mengi mno ambayo mimi nilikuwa polisi tena huyo mimi ningekuwa niko hapo sijui ingekuwaje tu. Hoja ya Mtobesya ni simple tu kwamba maelezo ya huyo shahidi hayamo kwenye hili bando lilonipa, maelezo yake hayamo, na kama kwenye hili bando hayo maelezo hayapo, it is obvious kwamba siku ile Kisutu hayakusomwa, na kifungu cha 246 cha CPA kinataka maelezo ya shahidi atakaye kwenda kutoa ushahidi mahakama kuu siku ile pale Kisutu. Na wewe ungekuwepo Kisutu pale siku ile ungesikiliza kama yamesomwa au hayajasomwa. Kwa hiyo ungeondoka na picha kwamba huyu shahidi atakayekuja mahakamani Kisutu naenda kukutana naye, maelezo yake ndiyo haya. Kwa hiyo wewe utatoka pale kwenda kujiandaa kupambana na hayo maelezo ambayo siku hiyo mahakamani yatakuja kusomwa na huyo shahidi atakuja kutoa ushahidi in line of those statement. Kwa hiyo huyo Kidando anasimama tu asema, oh, mheshimiwa jaji, sijui sio imechelewa. Point of law. Point of law can be argued at any time and at any stage of the case. Yani jambo lolote linalohusu sheria, kifungu cha sheria, hata kama kesho ni hukumu unaweza ukaliargue leo, na kama likiwa sawasawa mahakama inaweza ikatengua kesi nzima na hukumu isitolewe. Unaona? Kwa hiyo imekaa vizuri mno. Yaani nilitamani hiki kilichofanyika leo kingefanyika tangu siku za nyuma, kuwaambia hawa vitambulisho vyao kwenye komito bando havipo. Kwenye komito bando vitambulisho havipo. Sasa jaji, umeniuliza swali, je, akiamua tu kuendelea na maelezo hayo itakuwaje? Ibara ya 107 B kubwa ya katiba inamwambia jaji chochote anachokifanya azingatie sheria. Kwa hiyo atalazimika kutuambia anatumia sheria gani kuyakubali hayo hizo sababu za Kidando. Kwa hiyo jaji kama atakuwa hana kifungu cha sheria kutuambia kwamba haya maelezo na huyu shahidi kaja leo ametoa kwa mujibu wa sheria namba 5, basi jaji atakuwa anakosea, na kwa sababu mamlaka ni ya kwake na sisi tuna haki ya kukata rufaa baadaye, rufaa itakatwa kama kwa kuzingatia hayo mapungufu ambayo yatakuwa yamejitokeza kama jaji hatazingatia hoja zilizotolewa na wakili Mtobesya. Ni hayo tu Mhere. Inakuwaje?